Kujibidiisha ndio kibwagizo hapa. Simon Lomojo na marafiki zake wanajishughulisha kuchanganya aina kadhaa za mchanga. Lengo ni kupata mchanganyiko unaohitajika.
Darona Yesu aye.
Shughuli rasmi ya kufinyanga udongo inang'oa nanga.
Ebele aye ngonya lotinabo topiare ebele aye ngonya lotinabo toman piridalo itoman ngonya lo
Kujitolea hapa ndio sifa inayohitajika tena. Na hatimaye wanamwachia mfinyanzi wa vyombo vya udongo Lomojo. Leo hii anatengeneza sufuria.
Tulikuwa tunaishi misituni kushughulika na mambo ya kufuga hii mifugo. Vijana wengi wenzangu wale walikuwa mbele yangu na hata wale walikuwa nyuma yangu, wengi walipoteza maisha. Nikaona kwamba hii maisha haina mbele na nyuma. Nikaona tu ndugu yangu ameuliwa, madada yangu ameuliwa.
kalobu kitayo
Udongo anaufinyanga barabara hadi uwe laini ni kazi aliyoitilia maanani. Akitumia sufuria hii aliyoinunua, ataunda yake ya udongo. Umahiri hapa anauhitaji.
Nilijaribu tu kufanya ujuzi yangu talent ambayo Mungu amenipea. Wengi wananiambia unafanya kazi ya matope, lakini si ya matope, kwa sababu kitu ambayo inakupatia chakula si matope. Tayari hiyo ni chakula. Matope ni ile pengine wakati mvua imenyesha unapita kwa barabara, wanakanyaga matope. Sasa hiyo ni matope kwa sababu haikusaidii. Lakini sasa hii si matope. Sasa hii ni kazi ya udongo ambayo tayari inaweza kunipatia unga, inaweza kufanya ninunue nguo, nijenge nyumba kama hii.
Udongo uliofinyangwa vilivyo unalainishwa sambamba na sufuria hii, hayote kwa raha zake.
nyegro chika nyegro ngina toye itoman e piridalo ye itoman emoroto.
Kazi anayoipenda na anayoifanya huku akimsifu Mola kwa kumpa nafasi nyingine leo ya kuifanya.
Kwa hivyo ni mzuri tujaribu tufanyie mchanga kazi, kwa sababu mchanga wakati unaondoa mchanga hakuna wakati itaisha, mchanga ni mingi.
Baada ya muda wa saa nzima, hatimaye sufuria inakamilika. Sasa inahitajika tu kukauka iliwe tayari kutumika.
Vitu ya mchanga kuna advantage kubwa sana, kwa sababu naona kwamba hii vitu haipotezi ina retain.
Si sufuria pekee anazotengeneza. Baada ya kukauka, yeye huvikausha vyombo hivyo kwa kutumia moto, lengo likiwa kuviimarisha na baadaye viko tayari kuuzwa.
Hii kazi ya mchanga mara mingi watu wanadharau, lakini kusema kweli ni kazi ambayo naona kwamba iko na advantage.
Sasa sufuria yenyewe iko tayari kupikia chai. Kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani na ujimudu kujikimu kimaisha. Joab Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa kutoka kaunti ya Samburu.